Mtazamaji wangu, kitu ambacho tunaenda kuzungumzia kwa siku ya leo ndio nataka ujue kwamba Ruto si binadamu. Ruto amegeuka kuwa mnyama na anataka kuangamiza kabisa vinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Katika ripoti ambayo Bwana Raila Odinga ameweza kuiachia mnamo siku ya Jumamosi tarehe 15 mwezi wa 7 mwaka 2023 kuelekea kwa vyombo vya habari, mtazamaji, taarifa hiyo itakushtua. Kipindi ambapo rais ambaye yupo mamlakani ambaye anapaswa kuleta amani, imeweza kugundulika kwamba yeye ndiye anapanga kikosi cha majambazi kuweza kuangamiza Raila kabisa hadi aweze kufa. Bwana Ruto ndiye anaongoza kikosi ambacho nia yao ni kuweza kuangamiza wale wote ambao wanafanya maandamano hapa nchini. Bwana Ruto ameweza kuanzisha vita vya kuweza kutaka kuangamiza viongozi wa upinzani wote hapa nchini pamoja na waandamanaji. Karibu hichi ndicho kituo chako nambari moja, tuweze kuangalia ripoti ambayo imeweza kutolewa kuelekea kwa vyombo vya habari. Kisha mtazamaji, tuweze kupashana, tuweze kujua hili ndio taifa ambalo tunaishi. Hao ndio viongozi ambao wanaongoza taifa. Yeye mwenyewe ndiye aliweza kusema kwamba anataka serikali ambayo inaongozwa pamoja na serikali ambayo iko na upinzani kuweza kumulika jinsi ambavyo anafanya kazi. Bwana Ruto ameweza kupewa serikali ya upinzani, lakini ameweza kulemewa. Ameweza kuona kwamba Bwana Raila Odinga ameweza kufumbua machafuko pamoja na ahadi zake za uongo. Sasa kitu ambacho anataka ni kuweza kuangamiza Bwana Raila. Wacha nitege hichi kitu vizuri mtazamaji, ndio sauti iweze kusikika. Karibu. Jina langu ni Mr. Egoit. Kile ambacho nakuomba tafadhali, kama haujaweza kupiga subscription, tafadhali consider subscribing, kisha uweze kupiga kengele. Ukisha subscribe ukipiga kengele utakuwa umeweza kujikatia nafasi mzuri kabisa kipindi ambapo tuna upload video unaipata kwa njia iliyo mufti kabisa. Na ingekuwa ni makosa kabisa iwapo sitaweza kukushukuru ewe mtazamaji ambaye uliweza kupiga subscription awali na unaendelea kurejea hapa hivi, tunaendelea kuhabarishana. Mtazamaji, kile ambacho nataka niweze kukufichulia utaweza kushangaa. Bwana Raila Odinga ameweza kufichua kikosi ambacho Bwana Ruto ameweza kuunda cha maangamizi. Nadhani kwamba sijaweza kutumia jina baya, cha kuweza kuangamiza watu hapa nchini kipindi ambapo wanaandamana, ama cha kuweza kuangamiza Raila Odinga, Kalonzo Musyoka, Martha Karua pamoja na viongozi wengine wote wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya. Rais ambaye anapaswa kuweza kuleta amani, yeye ndiyo sasa anataka kuleta machafuko ya mwaka 2007. Umoja wa Kimataifa umeweza kumuonya, United Nations umeweza kumuonya wakiwa wanataka aweze kufanya ama aweze kuleta ama aweze kulinda Raila Odinga kipindi cha maandamano. Yeye hataki kusikia hayo, amesema kwamba anataka kumaliza Raila kabisa. Jinsi ambavyo unaona hapo mtazamaji, nataka tuende step per step. Umeona mtazamaji, Azimio la Umoja wa Kenya Coalition Party leader Raila Odinga is now accusing the President William Samoei Ruto-led administration of unleashing what he terms as the trained illegal killer squad to harm opposition leaders. Umeweza kuona mtazamaji, hiyo ni ripoti ambayo imeweza kuchapishwa. Bwana Raila Odinga ameweza kusema kwamba utawala wa Ruto unaongoza kikosi ambacho kinataka kuangamiza kabisa wale viongozi wa upinzani hapa nchini. Na unajua baba akisema, baba always is right. Baba akisema amesema, na jambo hilo haliwezi likaenda mbali. Na ndio maana uliweza kuona mnamo siku ya Jumatano tarehe 12 aliweza kutupilia mbali Kamkunji Rally, kwa sababu aliweza kusema kwamba ameweza kugundua kwamba kuna vikosi ambavyo vilikuwa vinataka kumwangamiza pamoja na kuweza kuangamiza waandamanaji ambao walikuwa wanaandamana. Mtazamaji, umeweza kuona Odinga in a statement to the newsroom on Saturday alleged that the current regime is using a gang doubled Operation Support Unit. Umesikia? Kikosi ambacho kinaitwa Operation Support Unit OSU that is disguised as police officers to commit exercises against both Azimio la Umoja One Kenya leaders and their supporters. Kuna picha fulani iwapo mtazamaji nitaweza kuipata, nitaweza kukuwekea, ambapo afisa wa polisi analinda goon ambaye alikuwa ni mama, amebeba bunduki lakini hajavalia sare kuniradhi. Kipindi cha maandamano alikuwa anataka kuweza kuangamiza wananchi. Na jinsi ambavyo umeweza kusikia hapa Raila Odinga anasema kwamba kuna kikosi ambacho kinaitwa Operation Support Unit ambacho kinafanya nini? Kina nia ya kuweza kuangamiza Azimio la Umoja wa Kenya pamoja na wafuasi wao. Alafu niambie, ndio Kenya mtazamaji tunaishi. Hii ndio Kenya yenye viongozi wenye wapo mamlakani wanasema kwamba wanaonewa kipindi ambapo maandamano yanaletwa, at least Wakenya waweze kupunguziwa gharama ya maisha. At least Wakenya waweze kupunguziwa taxes. At least serikali ambayo ipo mamlakani iweze kufanya kazi jinsi ambavyo inahitajika. The Azimio chief, while blaming OSU, Operation Service Unit, Operation Support Unit, for the deaths witnessed in Wednesday's protest Mlolongo, Kamkunji and Jogoo Road, said his outfit will not relent in its fight for the liberation of this country. Bwana Odinga ameweza kusema kwamba kikosi hichi ndicho ambacho kiliweza kuhusika katika maafa ya wananchi ambao walikuwa wanaandamana upande wa Mlolongo, Kamkunji, upande wa Jogoo Road, na ameweza kusema kwamba hilo haliwezi likamshtua ili aweze kuacha maandamano. Lazima aweze kuendelea na maandamano hadi kipindi ambapo taifa hili litaweza kupata uhuru, ambapo Wakenya wanafurahikia kwamba viongozi wenye wako mamlakani wanafanya kazi ipasavyo. Umeweza kuona mtazamaji? Imagine hao ni viongozi ambao wapo mamlakani wanaongoza squad ya goons. Alafu on the other side wanasema tu kwamba Wakenya ndio wanaharibu mali. Wakenya ndio wanaharibu Mlolongo, sijui ni super highway. Imagine hao ndio viongozi. Hii ni ripoti ambayo imeweza kutolewa na Azimio. According to Odinga, the president's recent remarks that he will conclusively deal with Odinga politically once and for all points to the alleged killer squad directive to harm Azimio la Umoja One Kenya leader. Unajua Bwana Gachagua pamoja na Ruto wamekuwa wakisema kwamba itafika kiwango ambacho wanataka ku deal na Bwana Raila Odinga once and for all. Na haya maneno mtazamaji, iwapo tutakuwa na mashirika ambayo yatakuwa yanachunguza matamshi ya viongozi, ingepaswa kwanza kabisa waweze kuchunguza maneno yake Rais William Samoei Ruto pamoja na Gachagua. Wameweza kukua wakisema kwamba wanataka kudeal na Raila Odinga once and for all. Wamepanga nini? Sasa hivi ndio hao wameanzisha kikundi ambacho kinaitwa Operation Support Unit. Na Odinga anasema kwamba wameweza kupea kikosi hicho service ama kazi kiweze kudeal na Raila Odinga. Is that fair? Mtazamaji, sidhani kama unafuatilia, yani sijui kama unafuatilia hichi kitu jinsi ambavyo kinaendelea mtazamaji. Ha? Umeona mtazamaji? Odinga added that Operation Support Unit main brief is to hurt and execute Azimio la Umoja wa Kenya leaders and protesters. It is the squad Ruto is counting on kusafirisha Azimio leaders as Mr. William Ruto warned. Nadhani kwamba kuna ningekuwa na hiyo kanda ningekuwekea. Jana Ijumaa, kipindi ambapo alikuwa upande Naivasha ama wapi, aliweza kusema kwamba anataka kusafirisha Bwana Uhuru Kenyatta na Raila Odinga. Hiyo kusafirisha inamaanisha nini? Ndio hii baba ameweza kutaja hapa hivi. It is the squad Ruto is counting on kusafirisha Azimio leaders as William Ruto warned. Unaelewa kweli machafuko ambayo yanaendelea kuandaliwa hapa nchini? Mtazamaji, unaangalia kweli maafa ambayo yanaendelea kuandaliwa hapa nchini. Bwana Ruto anataka kuangamiza kabisa kinara wa upinzani, sijui anataka kuongoza hii taifa mpaka aweze kutoka kwenye ama aweze kuzeeka. Eh? The former prime minister cited that the post-independence struggles for multi-party democracy and the fight for the new constitution Reiterating that he will not be cowed by threats to stop the anti-governmental protest. Baba ameweza kusema kwamba jinsi ambavyo alikuwa amepigania mambo ya multipartyism hapa nchini, vitisho haviwezi vikamfanya yeye kuweza kuacha maandamano hapa nchini. So vitisho vya Ruto, lakini baba anafaa kukaa kini, anafaa kukaa kini. Tuseme tu kweli, Ruto yule si mtu wa kuchezewa. Wanasema hata Wakale peke yao, mtazamaji, wanasema kwamba Ruto ni muuaji. Mimi siogopi kusema, nasema tu kweli. Ni kanda ambayo niliweza kupata mahali fulani, jamaa fulani anaitwa Lawi Korir akisema hivyo. Kwa hivyo baba, kipindi ambapo anatupigania sisi wa Kenya tuweze kupata, acha nitege hichi kitu vizuri. Kipindi ambapo anatupigania sisi wa Kenya tuweze kupata uhuru, kipindi ambapo anatupigania sisi wa Kenya tuweze kupata services ambazo ni nzuri, pia aweze kuchunga maisha yake, kwa sababu tunamhitaji. Kuna wale wanasiasa chipkizi ambao wanahitaji baba ili waweze kujua jinsi ambavyo anachapa kazi. Hata kama ataenda kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, hatutaki aweze kustaafu sasa hivi. Wakati ambapo ataenda kustaafu, mtazamaji, kuna kipindi ambapo watu watakuwa wanaenda kupata political teachings. So tunahitaji baba aweze kuchungana na Bwana Ruto. Umeona mtazamaji? He assured of Trump saying we shall not lose the one current, we shall not lose the one currently underway. Police killings during protests have happened in the past. Almost always those shot are innocent Kenyans not involved in demonstrations. These killings are meant to spread fear among Kenyans so that they succumb to the excessive of the regime. Unaweza kuona mtazamaji, baba anasema kwamba haya mambo ambayo yanaendelea hapa nchini ya kuweza kutumika maafisa wa polisi wanataka kueneza uoga ili Wakenya waache mambo ya maandamano. Na baba akaweza kusema kwamba wale ambao wanauliwa ni Wakenya ambao hawana hatia. Wengi wao unaweza kuta kwamba hawakukuwa kwenye maandamano. Mtazamaji, tena narudia, kuna mama fulani niliona akilia upande wa Nairobi kwamba mtoto wake ambaye alikuwa anapaswa kuweza kujiunga na chuo kikuu aliweza kupigwa risasi na kuweza kufariki. Mtoto hakukuwa kwenye maandamano. Mtoto ametoka tu kwa nyumba yao kwenda kununua kangumu ili anywe na strong tea, lakini kwa bahati mbaya kipindi ametoka tu hivi akapigwa risasi na akaweza kuaga hapo. Mtoto kama huyo, haki itaweza kutokea wapi? Haki itaweza kutokea wapi kipindi ambapo serikali inazidi kusema kwamba in fact wanaendelea kusema kwamba wanangojea Raila aweze kuandaa maandamano next week Wednesday pamoja na Thursday na Ijumaa. Tuko taifa gani lenye Wakenya hawapaswi kuzungumza kuweza kuonyesha kwamba wameweza kuchoka, mtazamaji, na gharama ya maisha? Tupo kwenye taifa gani ambalo Wakenya hawawezi wakazungumza kuweza kuonyesha kwamba wameweza kuchoshwa na taxes? Lakini baba ameweza kusema kwamba hawezi akatishwa. Ameweza kusema hawezi akatishwa. Umeona mtazamaji? So baba ameweza kusema mambo mengi. Consequently, the opposition leader remembered previous fighters including George Anyona, Edward Oyugi, Ngotho Kariuki, Njeru Kathangu, Kennedy Matiba, Charles Rubia, among others, heroes of our liberations, saying their victory will serve as an encouragement to Kenyans to soldier on. Hao ni watu ambao baba ameweza kutaja kwamba ni watu ambao waliweza kuchangia kwenye ukuaji wa taifa hili la Kenya. So baba ameweza kusema kwamba Wakenya wanafaa kujiunga pamoja kama vile kina George Anyona, Edward Oyugi, Ngotho Kariuki, Njeru Kathangu, Ikatangu ili tuweze kupigania Kenya. Wacha nikuambie mtazamaji, kusema ukweli, nadhani kwamba kuna wale ambao wanafuatilia hapa hawaelewani na baba, lakini nataka tu nikuambie hivi, yule ambaye for example unamchukia baba, kipindi ambapo baba ataweza kutoka kwa hii Kenya, ama ameweza kufariki, ama ameweza kuachana na siasa, haki ya Mungu tutateseka. Sifichi, hiyo ni kitu ambacho mtazamaji nadanganya. Kipindi ambapo baba ataweza kuamua kwamba ameweza kustaafu kutoka kwa ulingo wa siasa, ama ataweza kufariki, ama ameweza kuaga, Na hatutaki aweze kuaga soon, tutateseka. Kwa sababu sioni kiongozi yeyote hapa nchini mwenye ataweza kufit kwenye viatu vya baba vya kuweza kuwapigania Wakenya. Sioni kiongozi mwenye ataweza organize protest hapa nchini ya kuweza kupingana na utawala ambao upo mamlakani ambao unawanyanyasa Wakenya. Ama nadanganya? Okay, basi kama nadanganya, ni kiongozi mgani mtazamaji huyu unaona kwamba yupo hapa nchini ambaye anaweza kuwatetea Wakenya jinsi ambavyo Raila Odinga anawatetea? Tuambiane tu kweli. Wewe unaona ni kiongozi mgani? Hamna kiongozi, hamna kiongozi mwingine. He at the same time mourned those killed and arrested during the protest, labeling them mites and political prisoners respectively, as he sought to reassure his supporters of better future. Vilevile baba aliweza kutoa risala zake za rambirambi kuelekea kwa familia ambazo waliweza kupoteza wapendwa wao kwa mauaji ya maafisa wa polisi ambao waliweza kuwapiga risasi. In fact, baba aliweza kusema kwamba iwapo kuna yeyote ambaye aliweza kupiga picha, kwa bahati mzuri yule askari yeyote ambaye alikuwa anapiga wananchi risasi na wakaweza kuaga, anaweza akatuma picha hiyo kupitia kwa email ya railaodinga@gmail, ama anaweza kutuma kupitia kwa inbox ya baba ya Messenger ya Facebook. Umeweza kuona, ili aweze kuwachukua watu hao mahakamani. Muona mtazamaji? Vile vile aliweza kuwaashua Wakenya kwamba kuelekea mbele maisha yatakuwa sawa kipindi ama kabla hajaweza kutoka kwenye ulingo wa siasa. Ndio mtazamaji, tunataka tuulizane tu ukweli hivi. Hili ni taifa gani ambapo rais ambaye yupo mamlakani anasimama kidete akisema kwamba anataka kusafirisha rais, yani anataka kusafirisha kinara wa upinzani? Yeye mwenyewe ndiye aliweza kusema kwamba anataka serikali ambayo, na kutafutia kanda fulani ambayo uweze kusikia matamshi ya huyu Ruto. Aliweza kusema kwamba anataka serikali ambayo ipo, serikali ambayo inapigwa msasa. Nataka nikutafutie kanda fulani ambapo Bwana Ruto alikuwa anasema kwamba atasafirisha Raila Odinga. Mtazamaji, kanda hiyo ambayo niliweza kukuambia ndio hii hapa hivi. Naomba uweze kuisikiliza, uniambie huyu ni rais ambaye anazungumza hivi? Huyu ni rais.
Ndio kwa sababu unasikia ile mtu ya maandamano anakasirika na mimi sasa, ameharibu, amevunja maduka, amevunja sijui nini, ameweka vijana wakaharibu mali, amezusha mpaka maafa imetokea, kwa sababu ako na hasira ati vile nimepanga atakosa watu ya kufanya maandamano na atakosa watu ya kutupa mawe. Mimi nauliza nyinyi watu wa Tharaka, kuna mtu anazaliwa ili aende afanye maandamano? Kuna mtu anazaliwa ili aende atupe mawe? Hii mtu ya kitendawili, mimi nataka niwahakikishie, hii mtu ni mtu ya kisirani, si ni kweli? Ndiye amesimama mara sita akianguka, kwa sababu anaangushwa hata mpaka na Mungu, kwa sababu ako na kisirani. Kule alizusha mambo ya mapinduzi ya serikali, Wakenya wengi wakakufa huko serikali ya Moi. Amekuja akahangaisha Kibaki hapa katikati, mara anamuuliza mkeka, mara anamuuliza choo, mara anamsema nini, muda ikapotea, kazi haikufanyika. Akakuja akadanganya Uhuru, ile Big Four tulikuwa naye ikazama, akatupeleka BBI mpaka tukaingia kwa madeni. Sasa ndio huyo amefika tena na mpango ya maandamano, kupiganisha watu, kutumia vijana kuharibu mali. Ndio hiyo maafa imetokea, ati ndio yeye aturudishe nyuma tusifanye mpango ya ajira ya hawa vijana.
Mtazamaji, hata ingekuwa ni vizuri kipindi huyu anazungumza ukiwa iwapo umefungulia TV yako nazima, kwa sababu vitu zenye anazungumza anatusi mtu ya maandamano. Sasa anataka kusema eti kipindi ambapo Raila Odinga aliweza kupewa serikali ya nusu mkate, si walikuwa naye pamoja? Nani ajue eti Raila Odinga aliweza kushinda mwaka 2007? Eti mtu kisirani, eti amesimama mara tano hajawahi shinda. Yeye si alitumia wizi akaweza kuingia mamlakani. Anyway, mtazamaji, Hatutaki tuendelee mengi. Je, mtazamaji, maoni yako ni yepi mtazamaji, baada ya Raila Odinga kuweza kufichua haya? Unaona baba ameweza kufichua kikosi ambacho Bwana Odinga ameweza kukileta kinachofahamika kama Operation Support Unit ambacho Bwana Ruto ameweza kukileta cha kuweza kuangamiza watu waandamanaji, cha kutaka kuangamiza baba kipindi anaandamana. Unaona kwamba hii ni Kenya, hii Kenya yetu si inaelekea mwaka 2007. Iwapo rais ambaye yupo mamlakani ndiye anaunda kikosi cha kuua watu. Iwapo kikosi, yaani rais ambaye yupo mamlakani ndiye anatumia maneno kutusi viongozi wengine, mtu wa maandamano kisirani. Yeye peke yake ndiye alikuwa anasema kwamba anataka serikali ambayo inapigwa msasa. Sema nasi mtazamaji, tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription na uzidi kutuambia eneo ambalo unatutizama kutoka kwalo sasa hivi. Zidi kupiga subscription na rejea mengi zaidi.